Tuendelee kujifunza katika kipindi changu hiki cha Tulikotoka, ambacho utakipata hapa hapa kwenye chaneli yangu ya YouTube. Lakini kwa wale ambao wako mkoa wa Mbeya, Ubaruku huko, yawezekana na Njombe huko, utakipata kwenye redio inaitwa Baraka FM. Kipindi kinaendeshwa na Mboka Mjafula. Tunaendelea pale tulipoishia wakati uliopita. Katika simulizi hii ya Simlaumu Mke Wangu, tuliishia pale ambapo nasema nilikwenda Moshi kwa ajili ya send off. Kama unavyojua wenzetu mara nyingi, ili mwanamke wao wa send off, siku ya send off ndio unatoa mahali. Kweli tulikwenda Moshi na tukatoa mahali tukamaliza na kurudi Dar es Salaam. Lakini cha ajabu, wazazi na baadhi ya ndugu upande wa kikeni walikuwa wanang'ang'ania sana ndoa ifungwe kwa wakati wanaotaka wao. Nilijaribu kuwasihi sana kwa sababu sikuwa na hela wakati huo, sikuwa na fedha yoyote. Kwa hiyo nilijaribu kuwasihi ndoa isifungwe kwa wakati wanaotaka wao, isipokuwa tusubiri uchumi uwe vizuri. Lakini waling'ang'ana ndoa ifungwe baada ya wiki mbili hizo. Ilibidi nikubali. Sikuwa na nguo, sikuwa na fedha. Ilibidi nikubali kufunga ndoa kwa wakati wanaotaka wao. Lakini ndani ya wiki hiyo ambayo tunaelekea kufunga ndoa, bado vibweka viliendelea sana. Ilibidi nivunjike moyo, nikamfuata mzee wa kanisa na kumweleza nini kinaendelea. Alibaki tu anashangaa, na haikuwa rahisi sana kuniamini. Haikuwa rahisi. Alihisi pengine kuna kitu kimenipata au nimepata mwanamke mwingine mzuri zaidi ya yule. Haikutosha, nilienda kwa mchungaji wangu. Kamwambia ndoa imebaki siku 3 lakini sioi. Mchungaji akasema haiwezekani usioe kwa sababu pia watu wamechangia. Nje tu ya kuchangia, wewe ndio uliyetuletea hili swala, iweje tena uache? Haitawezekana umwache binti wa watu ambaye amejipanga kuolewa na wewe. Na mchungaji akaendelea kidogo kwa kunipa historia kwamba kulikuwa na mtu pia ambaye mwanaume wake aligairi siku ya ndoa, akatoka mlango wa nyuma, wanatafuta bwana harusi, atarudi hapa, atarudi pale, lakini baadaye akawapigia simu, niko Tunduma. Kwa hiyo na wewe usije ukanitenda jeuri hiyo. Nilikubali nitaoa. Ukweli, baada ya siku moja binti akaja Dar es Salaam. Nilimpeleka nyumbani kwetu ambako nilikuwa ninaishi na bibi yangu. Lakini kwa wakati huo nilikuwa siishi huko, ila ndiko nilikokulia kwa bibi yangu. Bibi yangu aliniambia kwa kilugha cha kwetu, kaniambia, mbona unaniletea mwanamke ambaye ana mimba tayari? Nilimkatalia kwa sababu binti yule sikuwahi kukutana naye kwa wakati huo. Nikamkatalia hana mimba isipokuwa ni tumbo lake tu. Akasema hapana, binti huyu ana mimba. Nilijikuta ghafla nimemkasirikia bibi na kumwambia bibi, acha kuongea hivyo, ukiendelea kuongea hivyo nitaongea kwa Kiswahili ili binti huyu ajue kuona msema. Akasema lakini mwanangu, huyu binti ana mimba na ni kweli unaenda kuoa, ila huyu binti ana mimba. Na alijaribu kuuliza, ni wewe ulimwambia unampenda au yeye ndo alikufuata akakwambia anakupenda? Kwa sababu ana mimba alafu inaonesha ni mkubwa kuliko wewe. Nilikasirika, nikaamua kumwambia yule binti, bibi yangu anakusema kuwa una mimba. Bibi ni kweli alifoka sana, Alifoka sana, ila nilisema vile kwa kuhisi bibi ananionea. Baada ya pale tuliondoka, ila binti moyo wake haukuwa umefurahi sana. Tuliondoka kuelekea mjini kwa ajili ya kutafuta pete kwa ajili ya siku hiyo. Wakati huo moyo wangu tayari umeingiliwa na giza juu ya ile ndoa. Kwa nini? Huyu binti amenisumbua sana kipindi cha uchumba. I think mabinti wengi wanafikiri kwa usumbufu ule ni kupima. Mimi nataka niwaambie wasichana wetu wa sasa, usimpime mtu kwa maumivu. Akikutoa kwenye moyo wake utajuta. Tulienda mpaka mjini. Mimi nilitafuta pete ya silver gramu 5, lakini yeye nilinunua pete ya kawaida tu ya shilingi 4,500. Kwa nini? Kwa sababu nilijua vyote vibweka vile nafanya wataniambia nisioe. Maana hata tulipoenda kwenye send off nilidaiwa mahali, nilikataa kutoa, lakini mama akasema hapana, mahali watalipa tu huko huko, lakini huyu aolewe. Tulifika kwenye ndoa ile, lakini binti alikuwa analia wakati wote. Ilinipa maswali. Bado akili yangu nilikuwa naikatalia kwamba binti ana mimba. Ndoa iliisha salama, lakini ilikuwa ni ndoa ya kawaida, hakukuwa na sherehe yoyote, ijapo watu walikula na kunywa. Tuliondoka pale kwenda honeymoon. Tulivyofika honeymoon, ugomvi ukaanza. Hoteli ulionileta ni ya viwango vya chini. Nikaanza kujiuliza maswali mengi sana, kwa sababu nyumbani tulikoenda kufungia ndoa ni sehemu ambapo ni nyumba za mbao, ni kijijini sana alikotoka. Why anakataa kukaa kwenye hoteli hii hata kama ni ya kawaida? Angeniheshimu tu, angefurahia ndoa, lakini kufikiri juu ya hoteli niliona sio mahali pake. Ilibidi nimuite baba yangu mdogo. Baba yangu mdogo nikamweleza, akaingia akatusuluhisha kwa muda kidogo. Ukweli nilichoka. Ukweli nilichoka. Kwa nini mke wangu akatae kulala kwenye hoteli hii, na wakati cha kufurahia kilikuwa ni ndoa, sio hoteli? Nikaanza kufikiria namna gani nitampeleka nyumbani kwangu, kwa sababu ni pa kawaida na wakati huo ninalala chini. Sikuchoka, tuliongea naye, lakini kueleweka ilikuwa ni ngumu usiku kucha. Mimi nikiwa nimelala na suti na yeye kalala na shera, tunagombana. Asubuhi yake nilikodi gari na kubeba vitu vyote vile vya zawadi tulizopewa kwenye harusi na kurudi nyumbani. Mchungaji aliposikia vile ilimuumiza sana. Akasema hapana, hao wafungashe bora waje kwangu. Ukweli, nilipokaa kwa mchungaji nilipata amani sana kwa wiki ile. Nilipata amani sana. Lakini cha ajabu, nilipotoka kule nilisikia watu wakilalamika kwamba huyu mke hafiki naye mbali kwa sababu tumempima. Hata tulipokuwa tukipeleka chakula anaacha mpaka sahani zinaoza. Hicho kilifanya watu waone kwamba huyu mwanamke siwezi kufika naye mbali. Tuliondoka kurudi nyumbani. Bado haikuwa rahisi. Kuna wakati tuliishi tu, tulikubaliana kwa sababu ndio tuko pamoja na yeye hana ndugu. Ndani ndio ilikuwa vibweka vibweka na vibweka. Nilimuunganisha na watu wengi maarufu, wengine wakafanya kazi naye kama unavyojua katika tasnia yetu ya sanaa.
Lakini nyumbani kwangu nilikuwa nikifikiri kurudi wakati wa jioni, nilikuwa ninaona kama naenda jehanamu ya moto. Tulikuwa tunagombana, nafika mahali kuna amani tu, asubuhi unaamka, unavaa viatu uende kazini, unageuka nyuma, unaona mtu anataka akuponde kichwani na kitu kizito. Nilimpigia mama mkwe, mama, nyumbani kwangu sio shwari. Nikamwelezea, lakini nilimwelezea kwa makusudi ili yeye aongee na binti yake. Lakini alipopeleka maneno yale kwa binti, alipeleka kana kwamba mimi ni mbea sana, sifai. Nilitegemea mama mkwe atatengeneza ndoa yangu, lakini akayafikisha yale maneno kana kwamba mimi ni mbea sana. Binti alipopigiwa simu na mama yake kwamba mume wako ameniambia hivi na hivi na vile, alienda tena kwa mchungaji wangu na kumwambia mimi sifai na anataka arudi kwao. Kwa nini namsema kwa mama yake? Nilipofika pale, kama unavyojua, nilikataa kwamba sikukusema kwa mama yako. Akapiga simu na kuweka loudspeaker. Mama yake akasema, ni mtumishi gani huyo? Anakataa wakati ameongea na wewe sio embe, hujaanguka juu ya mti. Kama amekushindwa akurudishe. Anaposema madhaifu yako kwangu, anamaanisha mimi sijui kulea. Lakini ukweli sikumaanisha kwamba hajui kulea, ila nilimaanisha ninataka kuishi na mke wangu salama. Nilijaribu kuwafuata wale walezi wetu wa ndoa ambao pia wanamfahamu. Wenyewe wakasema tulishangaa hata mchungaji wetu Moshi alipomwona huyu binti, kwa sababu anamfahamu na alikuwa mwalimu wa kwaya, alisema huyu binti hajaokoka. Hajaokoka kabisa, nini matendo yake? Ukweli mule ndani tuliendelea kuishi. Ilibidi mimi nianze kuhangaika kutafuta amani ya moyo wangu. Nilitafuta amani ya moyo wangu. Namshukuru Mungu alinipa watu. Nilikutana na dada mmoja alikuwa anaitwa Tamari Ngimba. Alinisaidia sana kisaikolojia. Akawa rafiki mzuri kwangu, ambaye tulipotezana kidogo, na mara nyingi huwa nikikaa najuta sana kumpoteza mtu muhimu kama Tamari. Kapoteza mawasiliano naye, lakini alinisaidia sana, ambaye sasa hivi ana kampuni naiona inaitwa Timer ya mafuta. Ni mwanamke mmoja mpambanaji mno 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 mno. Alinisaidia mpaka nikawa sawa. Baadaye ikawa vita, kwa nini huyu dada anisaidie? Kwa hivyo huyu mwanamke hakutaka nisaidiwe. Ilifika mahali anaweza kaondoka nyumbani hata siku 3 amenifungia mlango kwa nje na hujui wapi ameenda. Ilibidi nianze kuita ndugu zangu. Shangazi yangu akajaribu kunisuruhisha na tulikaa kidogo kwa amani. Na ndani ya amani ile namshukuru Mungu akapata ujauzito. Ujauzito ule ndio ulinifanya sasa nimpende mara mbili pia, kwa sababu ninapenda familia. Nilikaa naye kwa kipindi kirefu, lakini ilikuwa ni vita. Na ndugu yangu alipopata ujauzito, ukweli nilijuta kwa nini ameupata ujauzito, kwa sababu ndio ikawa kigezo cha kunimaliza. Nilivumilia kwa wakati ule, alinisababishia nipate vidonda vya tumbo. Nilivumilia, sikuchoka kwa kuwa naye. Baada ya miezi 9 alijifungua, na ninashukuru madaktari walijaribu kukaa naye na manesi, wakamwambia ujauzito wako usiwe kigezo cha kumnyanyasa huyu, ni uongo. Nilimshukuru Mungu na nilihudhuria ile kliniki mwanzo mpaka mwisho.
Nilimpokea mtoto wa kiume. Nilimpenda yule mtoto na huyu mwanamke alijua nampenda mwanangu. Akatumia kile kigezo. Ndugu yangu, baada ya miezi 3 tukiwa tuko pamoja, niliitwa ustawi wa jamii. Mwanamke anadai anataka kwenda kuishi peke yake na hataki nijue pale anapokwenda. Nilishangaa sana. Nilimng'ang'ania, haiwezekani. Ustawi wa jamii akajaribu kutusuluhisha, haikuwezekana. Lakini jioni tulirudi yote nyumbani. Mke wangu, ni nini tatizo? Aniambie. Siku ya pili nikaitwa tena ustawi wa jamii. Mke wangu na marafiki zangu wameleta mwanamke ambaye naye ni mjamzito, anadai kwa madai yake na ni mwanafunzi. Anasema amempa mimba mwanafunzi kwa madai yake. Kuja kuuliza yule binti hakuwa mwanafunzi, alikuwa ni mfanyakazi wa mmoja kati ya marafiki waliomleta pale. Hakuwa mwanafunzi. Nilipogundua sio mwanafunzi, niliamua kiume. Nikasema sasa abebe mabegi tukaishi naye. Yule rafiki akasema hapana, huyu ni yatima, nimepewa nimlee. Akamkatalia kabisa. Ustawi wa jamii wakasema tusubiri huyu binti ajifungue, alafu kesi ya huyu binti iendelee, lakini tumalize hii kwanza. Wakati tunasubiri yule binti ajifungue, akatoroshwa kwenda kwao. Nyumbani kwao ilikuwa ni Kigoma, akarudishwa kwao. Sikuhoji sana, ila nilimwambia tu yule mama, huyu binti amerudishwa kwao. Akacheka tu. Baada ya kuishi na kuishi na kuishi, siku moja nikawa nimetoka kazini, nikiwa nimetoka kazini narudi nyumbani kwangu, nilikuta mke wangu na mtoto wangu ameoza upande wa kushoto, kwenye chuchu hapa ameoza mpaka kile kichuchu kinabembea. Nilimuuliza kwa nini mtoto yuko hivi na uniambie? Aliniambia we kama mzazi ulipaswa kuwa unamkagua mwanao. Niliumia sana kwa majibu yake. Nilimchukua na kumpeleka hospitali, wakaniambia inawezekana wakati anazaliwa walimshika na dawa. Kwa akatibiwa ndani ya siku 3 pakakauka kabisa. Sikuchoka, tuliendelea na maisha nikimsihi mke wangu tuwe sawa. Nilijaribu mpaka kutafuta kazi hapa na pale na pale, lakini haikuwa vile. Nilijaribu kushirikisha mama mkwe wangu, lakini haikuzaa matunda. Siku nyingine tena nilikuwa ninatoka kwenye shughuli zangu mida ya saa 9 mchana. Naingia nyumbani kwangu, nilikuta mtoto pia hayuko sawa. Nikamuuliza, akanijibu vile vile, una wajibu. Ile kuuliza vile ilizua ugomvi sana. Kama ambavyo imekuwa ikizua ugomvi kila siku, inafika mahali mke analala na kisu kwenye mto wa kitanda. Ilibidi nianze kuogopa sasa na kuanza kulala kazini, wakati mwingine nikienda sirudi. Mwanamke analala na kisu kwenye kitanda. Siku hiyo nimerudi saa 9 namuuliza kuhusu mtoto, ikawa ugomvi. Hali iliyopelekea mke wangu kunipigia kelele za mwizi. Ninahisi wale watu walipangwa, maana waliingia ndani na wakanitoa nje. Alimanusula kuchomwa moto. Niliondoka kweli, akili yangu imechanganikiwa kabisa. Sikukumbuka kurudia chochote nyumbani, kwa sababu niliokolewa na polisi. Polisi wale walinishauri nisirudi pale nyumbani. Niliondoka kwenda Ubungo kwa sababu nilikuwa na fedha kidogo. Nipande gari za kwenda nyumbani kwetu Mbeya. Matokeo yake nilijikuta nikienda Arusha. Nilijikuta niko Arusha. Arusha akili yangu haikuwa sawa kweli. Ninamshukuru mchungaji mmoja anaitwa Wilson Ambirikile ambaye aliniokota. Akanilea ukweli, ndani ya miezi 6 nikawa sawa kabisa.
Baada ya hapo niliondoka kurudi Mbeya. Nilikaa Mbeya kwa almost miaka 3 nikitafuta ni namna gani nitamuona mwanangu, ni namna gani nitawasiliana na mwanangu. Lakini kila nilipompigia yule mwanamke aliniambia, ulidhani tunakufa? Sisi hatufi, unataka kutuua. Nilishangaa kwa nini anaongea kauli hiyo na tendo hilo alitaka anifanyie yeye. Pale Mbeya nikakutana na mama yangu, anti yangu anaitwa Jane, Pastor Jane, pale Kyela njia ya panda ya Ipinda. Nikawa niko naye pale. Ukweli pia alijaribu kunisaidia na akajaribu pengine kutafuta namna gani ambayo na naweza nikawa salama na huyu mwanamke, lakini ilishindikana. Matokeo yake aliambiwa ubaya wangu tu na ndugu wa mwanamke ambao alikuwa ananipigia simu kama wananibembeleza niende kwao ili tuongee. Sasa nilishangaa wanaongea kauli mbaya, nikawaza walikuwa wanadai niende kwao, tena wanasema niende peke yangu, wala haina haja ya kwenda na mtu. Leo tena wananiongelea vibaya. Baada ya miaka 3 niliondoka kwa shangazi yangu na kurudi Dar es Salaam. Ukweli nilimtafuta yule mwanamke bila matokeo yoyote. Mpaka hivi ninaongea nilifanikiwa kumpata mwaka huu mwanzoni, ambapo mama yake alikuwa anaumwa, ambaye alikuwa ananipigia mara kwa mara, alikuwa Muhimbili. Na hata hivyo nilimpata wakati mama ameshafariki, na niliomba nipewe direction ni wapi msiba utafanyikia ili wanaposafirisha kwenda nyumbani Moshi, nijue msiba unafanyikia wapi. Akaniambia nitakwambia, baadaye akaniblock kwenye simu. Na ukumbuke ni miaka 7 sijamsikia wala sijui mwanangu yukoje, ila nikapata tu taarifa mwanao ni mkubwa na amefanana, lakini ana miaka 7 lakini hasomi. Ninaumia. Kwa hiyo kwa historia hiyo fupi, naamini utajifunza kitu. Kwa wewe binti, kwa wewe kijana, kuwa makini na mtu unaenda kuolewa naye ama kuoa naye, na ujitathmini upo tayari. Kwa mimi simlaumu mke wangu, inawezekana kosa ni kwangu mimi katika uchaguzi na kosa ni kwake yeye katika uchaguzi. Mungu akubariki. Wakati nikiwa Arusha nilifanikiwa kwenda pale ambapo tulikuwa tunakutana kwa rafiki yangu Pastor Emmanuel Asa. Siku moja nikiwa ninanyoa saluni moja, nilikuta vijana wanapiga piga story pale. Kati ya vijana walipiga story kuhusu wanawake, anasema demu wangu mimi ameolewa, yuko Dar es Salaam, bado nawasiliana naye na sasa hivi nina mtoto naye, lakini ameolewa. Nikamuuliza, demu wako mwanamke anaweza kuolewaje alafu namuita demu wako? Akaongea akasema, kaka tunakula hela tu, ni hela tu. Lakini baadaye anatoa simu. Simu anayotoa ni ya mke wangu, ni ya mke wangu. Na yule mtu ambaye alikuwa ananyolewa pale naye anakuja kuangalia baadhi ya vitu anatoa yule kijana. Ni kumbe tumekutana wanaume watatu wote ambao ni kwa huyo mwanamke. Wakasema mpigie hata mama simu atapokea. Kweli kila mtu akimpigia mama, mama anasema hela ya matumizi, hela ya matumizi. Lakini mimi nina uhakika mtoto ni wa kwangu. Ikabidi niwaambie wale watu uwazi, bwana huyo ni mke wangu mimi na yule ni mtoto wangu mimi. Na kama mnabisha niangalieni mimi na mtoto ni huyu, maana wao hawajawahi tumiwa picha ya mtoto. Ni huyu mnayemlea ni mtoto huyu. Wakashangaa sana na wakasikitika. Oh kaka, huyu mwanamke sio mwanamke kwako wala kwetu. Mwanaume wa kwanza alikuwa anaitwa Vincent na wa pili anaitwa Baraza. Na ukumbuke si hao tu ambao tulikuwa tunagombana tukiwa ndani na hata nikafumania diary moja. Alikuwa na tabia ya kuandika historia yake na maisha yake.
Ameandika mule namna ambavyo alitoa mimba, ambayo sasa ukumbuke ndio ile ambayo tumefunga ndoa akiwa na mjamzito. Na Moshi pale ni pale ambapo alikuwa anaishi na ako kakijana, maana kanasema tulikuwa tunakaa mahali fulani, anamdanganya mume wake kwamba ni kwa shangazi, lakini haikuwa kwa shangazi, ilikuwa ni kwa mwanaume.